Akitoa taarifa ya kiuchunguzi ya robo mwaka kwa waandishi wa habari ofisini kwake mjini Bariadi, Kaimu mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Simiyu Alex Mpemba amesema
katika kipindi hicho cha mwezi Januari hadi Machi 2021, jumla ya fedha shilingi milioni 117 na laki tatu ambazo zilitokana na madeni kutoka mfuko wa pembejeo za kilimo, yani Agricultural Inputs Trust Fund AGTF, na shilingi milioni 12 ambazo zilitoka katika madeni ya wadaiwa sugu wa mfuko wa maendeleo ya taifa zilikusanywa. Fedha hizi zinatokana na mikopo ya pembejeo na matrekta ambayo mfuko wa pembejeo uliokopesha jumla ya wakulima 11 shilingi milioni 700 na laki nane katika kipindi cha kati ya mwaka 2003 mpaka 2008, na NDC shirika la maendeleo ya taifa iliyokopesha wakulima 9 jumla ya shilingi milioni 122 mwaka 2018, wote wa mkoa wa Simiyu.
Akifafanua kuhusu sababu za taasisi hiyo ya kiuchunguzi kuingilia kati suala hilo, Mpemba ambaye ni mnaibu mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Simiyu anaeleza bila taswiswi pamoja na idadi ya kesi zilizopo mahakamani.
Hata hivyo, kutokana na wakopaji wengi kushindwa kulipa madeni yao kwa wakati, ofisi sasa ikaombwa na haya mashirika NDC pamoja na AGTF tuwasaidie katika kuwatafuta wadaiwa wao na kuweza kukusanya madeni kwa ajili ya kurudisha katika mifuko hiyo kwa manufaa ya wakopaji wengine. Mpaka sasa kesi zinazoendelea mahakamani ni kesi 17, na katika kipindi hicho ni kesi moja tu ambayo ilifikia kikomo kwa maana ya hukumu.
Wito ukatolewa kwa wananchi.
Kwa mwananchi yoyote mwenye taarifa zozote za vitendo vya rushwa anaweza kupiga namba ya simu ya mkononi ambayo tunayo hapa ofisini, tunayo simu ndogo hapa ofisini ambayo ni 0734 06 75 56.
Ni taarifa ya taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU katika mkoa huu wa Simiyu, ambapo pamoja na mambo mengine imeelezwa mafanikio makubwa ya ukusanyaji wa taarifa kupitia mpango wa PCCB Mobile. Kutoka hapa Bariadi mkoani Simiyu, Sitatuma, Runinga ya East Africa.